Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo tunaona ligi hii inanoga kweli kweli ama inapendeza kweli kweli kutokana na ushindani ambao unaonyeshwa na vilabu hivi ambavyo kwa sasa vinashiriki ligi hii. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda ligi kuu ya NBC, embu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, unaamini timu gani itakwenda kuibuka na ubingwa wa msimu wa mwaka 2022 2023 katika ligi kuu ya NBC. Tukienda kuanzia msimamo unaosimama kama ifuatavyo. Anayeburuza mkia ya nafasi ya 16 ni Ihefu kutokea mkoani Mbeya wakiwa wamecheza mechi 13. Ihefu ana alama 8 zinazomfanya kukamata nafasi ya 16 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 15 ni Dodoma Jiji kutokea mkoani Dodoma wakiwa wamecheza mechi 13, wana alama 9 zinazowafanya kukamata nafasi ya 15. Na nafasi ya 14 ni Polisi Tanzania kutokea Moshi mkoani Kilimanjaro wakiwa wamecheza mechi 14. Polisi Tanzania ana alama 9 zinazomfanya kukamata nafasi ya 14. Na nafasi ya 13 ni wazee wa kupapasa kutokea mkoani Pwani, Ruvu Shooting wakiwa wamecheza mechi 14, wana alama 11 zinazowafanya kukamata nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 12 inakamatwa na Wanamangush Coastal Union kutokea mkoani Tanga. Coastal Union wamecheza mechi 11, wamepata pointi 12 zinazowafanya kukamata nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya 11 inakamatwa na Tanzania Prisons kutokea Mbeya wakiwa wamecheza mechi 13, wana alama 14 zinazowafanya kukamata nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 10 inakamatwa na KMC Kinondoni Manispaa wakiwa wamecheza mechi 13, wana alama 14 zinazowafanya kukamata nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 9 inakamatwa na Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera wakiwa wamecheza mechi 13, wana alama 15 zinazowafanya Kagera kukamata nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa nafasi ya 8 inakamatwa na Namungo Football Club kutokea mkoani Lindi wakiwa wamecheza mechi 13, wana alama 18 zinazowafanya kukamata nafasi ya 8 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 7 inakamatwa na Mbeya City kutokea mkoani Mbeya wakiwa wamecheza mechi 14, wana alama 19 zinazowafanya kukamata nafasi ya 7. Na nafasi ya 6 inakamatwa na Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro wakiwa wamecheza mechi 13, wana alama 21 zinazowafanya kukamata nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya 5 inakamatwa na Geita Gold kutokea mkoani Geita wakiwa wamecheza mechi 14, wana alama 21 zinazowafanya kukamata nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Huku nafasi ya 4 inakamatwa na Singida Big Stars kutokea mkoani Singida wakiwa wamecheza mechi 13, wana alama 24 zinazowafanya kukamata nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 3 inakamatwa na Azam Football Club wakiwa wamecheza mechi 13, wana alama 29 zinazowafanya kukamata nafasi ya 3 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya pili inakamatwa na Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam. Simba amecheza michezo 14, Simba ameshinda mechi 9, amedraw mechi 4, amepoteza mchezo mmoja. Simba ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, yani mabao 28. Simba Sports Club yeye kafungwa mabao 7, goal difference mabao 21, ana alama 31 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya kwanza ni bingwa mtetezi wa kombe la msimu wa mwaka 2021-2022, yani Yanga Sports Club ama Young Africa. Wakiwa wamecheza mechi 12, wameshinda mechi 10, wamedraw mechi 2. Yanga haijapoteza mechi hata moja, amefunga mabao 23 na kuruhusu mabao 6, kwa maana kwamba goal difference mabao 17, ana alama 32 zinazowafanya kukamata nafasi ya kwanza Katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Huo ndio msimamo. Nenda neno la comment kwa upande wako unaiona timu gani ikiibuka na ubingwa. Asante, bye bye.